Mamia ya vijana kutoka eneo la Nyaribari Masaba huko Kisii wamepokea hamasisho kuhusu nafasi za kazi na masomo za ughaibuni kama njia mojawapo ya kuleta maendeleo zaidi katika jamii. Hafla hiyo pia iliwaleta pamoja wadau katika sekta mbalimbali wanaotoka Marekani na wanaharakati kutoka mashirika mbalimbali. Vijana waliohudhuria ni wale waliokamilisha masomo ya kidato cha nne, vyuo vya kiufundi na vyuo vikuu katika eneo hilo, huku wakihimizwa kuacha matumizi ya mihadarati. Zaidi ya wanafunzi 50 tayari wamefanikiwa kuendeleza masomo yao nchini Marekani kufuatia vikao vya aina hii vya mara kwa mara.
By those students who have been successful to travel to the US through our program, and we intend to do this more and have more students access that information and access those opportunities to go and help themselves.
Youths must learn to be proactive even as they get this information in their own way, developing their own personal leadership skills, community service, continuous personal development, seeking for information, because I believe that access to information, especially for the youth, is a strategic tool to advance whatever spectrum they want to go to.
Kama niko employed Kenya, naweza acha kazi niende. Naomi alikuwa anafanya kazi kwa bank. Aliacha kazi na akafanya nini? Akaenda. Some of us we are employed. We are working. But given that opportunity, I'm leaving that job and go like Moses. So don't be worried about your job. So I want to let Obed akuje.